Wetu wa Uhuru umefika hapo kwa lengo la kuzindua mradi wa wanunuzi wa dhahabu kutoka kwa wachimbaji wadogo wadogo. Ndugu zangu, katika ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya kuhusiana na swala zima la mradi, mradi ni mzuri, pongezi kwa wamiliki wa mradi, hongereni sana. Nzuri. Maana mpaka sasa mkoa wetu wa Songwe wachimbaji wadogo wadogo ni wengi sana. Sasa uwepo wa watu hawa akina Yakobo na wenzake, nafikiri tena kuokoa hawa ndugu zetu ambao ni wachimbaji wadogo wadogo. Na hii ndugu zangu, hiyo salamu kwa wachimbaji wadogo wadogo wote. Sasa hivi msiwe na wasiwasi, mkihitaji mahali pa kuuza dhahabu zenu papo. Kwa ndugu zangu, nyinyi chimbeni, tengenezeni kulingana na utaratibu, leteni hapa, soko lipo, uchinjwaji upo, mtafanyia utaratibu, utapata pesa yako na mengine mazuri itaendelea kulingana na utaratibu. Na ndugu yangu Yakobo na ndugu wengine ambao ni wamiliki wa eneo hili, hakikisheni mnazingatia taratibu zote, ikiwa ni pamoja na kutenda haki. Maana mheshimiwa, nimekuwa nikisikia bwana kwenye shughuli za madini kuna utapeli mwingi kweli kweli. Sasa ndugu zangu, haipendezi mtu akaondoka hapo akatumia nguvu nyingi huko kuchimbua hiyo ardhi, kapata chochote kitu kaja, bado nyinyi mkamfanyia ujanja ujanja, unakuta haipendezi. Kweli wa kweli, tendeni haki, mtu anastahili apewe anachostahili, ndio riziki yake. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru unaridhia kuzindua mradi huu tayari kwa matumizi kwa wachimbaji wadogo wadogo.
Na vigelegele kwa wingi. Dasi, karibu.
Jengo la wanunuzi wadogo wa dhahabu limezinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Sahili Nyazabara Geraruma tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2022.